Tunapoongelea kutengeneza au kujenga, kusimamisha, tunamaanisha msingi wa kile ambacho tunakiwaza kama jamii, kama vijana, kama familia, kama jumuiya. Tunawaza nini? Tunapambana kwa ajili gani? Tunapambana kwa ajili ya nani? Misingi mingi sana imekuwa chachu au imekuwa sehemu ya maanguko ambayo tunayazungumza leo. Vijana wengi wamepoteza dira kwa sababu ya misingi ambayo ilijengwa kwenye maisha yao tangia wanakuwa. Jamii ambayo imewalea imekuwa sababu ya wao kuwepo ambapo wapo leo. Misingi. Biashara nyingi zimekufa kwa sababu ya misingi. Watu hawakuzingatia mitaji ambayo wamewekeza na faida ambayo wanapata. Hoja yangu ni kwamba sehemu yoyote ambayo tunataka kutengeneza, kusimamisha, kujenga na kuinua, tuwe tuna uhakika na misingi ambayo tunaitengeneza. Tuwe na uhakika na nguvu ambazo tunaziwekeza kwenye hiyo misingi. Tuwe na uhakika na uongozi ambao upo. Tuwe na uhakika na afya ambayo ipo katikati ya hiyo misingi. Otherwise tutasimamisha vitu kwa misingi ambayo ndani yake kuna chembe za uharibifu, ndani yake kokoto hazijashika vizuri, ndani yake simenti iliyotumika imechanganyika na mchanga. Tutakuja kulia baadaye na kulaumu watu wengine, kumbe la, sisi ndiyo sababu ya hayo maanguko, sisi ndiyo sababu ya kupoteza amani, sisi ndiyo sababu ya dira yetu kuharibika. Kwa hiyo tuwe makini sana, zingatia misingi ya maisha yako, zingatia misingi. Unaishi kwenye nini? Unawakilishaje jamii yako? Unatengeneza vipi maisha yako? Unazungumza kwa ajili ya nani? Unasimama kwa ajili ya nani? Unamwakilisha nani? Misingi.